Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuweze kukusanua siku ya juzi ilikuwa kama sikosei, tuweze kukusanua siku ya juzi kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, kwenye ile alright party yake ameweza kuweka mambo ambayo yataenda kujiri. Kwanza ameanza na watu ambao watakuwepo pale, ambapo tumeona watu wengi kwa kweli, wakina Sheila, akina Red Sun Music, akina Jamal Gaddafi, akina nani huyu, kuna huyu hapa jamani anaitwa Jalango, wote watakuwepo kwenye ile alright party yake ambayo itaenda kufanyika tarehe 11 Disemba mwaka 2020. Unaona, lakini tuweze kukugusia kuhusiana na malalamiko ya watu kwamba gharama ambayo mdada huyu kaweza kuiweka kidogo ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wengi waliomba apunguze kwa wale ambao wanapenda kukaa VVIP. Unajua zile VVIP ilikuwa ni zaidi ya ilikuwa ni Kenyan shilling 20,000, lakini VIP ilikuwa ni Kenyan shilling 4,000 na regular ilikuwa ni Kenyan shilling 500. Kwa watu wengi wakawa wanasema kwamba jamani, kama wewe huwezi VVIP au huwezi VIP au labda unaweza kawaida, basi kuna hiyo 500, nadhani ni kama shilingi 10,000 hivi ya Kitanzania, au sio? Sasa ukiachana na hilo ni kwamba tunakumbuka Tanasha alishawahi kusema kwamba siku hiyo ya party hiyo ya All Right Party ambayo itaenda kufanyika tarehe 11 pale Afrosayali, ataenda kutoa na video yake siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Tanasha alianza kwanza kwa kuposti video fulani hivi ambayo inaonyesha yupo studio akiwa na producer wako wanatengeneza ngoma au wanasuka ngoma na watu wengi tukasema kwamba inawezekana ndo hiyo sasa ngoma ambayo ataenda kuiachia kama surprise siku hiyo ya party yake ya All Right Party au Tanasha Donna Oketch All Right Party, au sio? Sasa Tanasha leo hii tena ameweza kutusanua kwa kutumia akaunti yake ya Instagram kwa video ambazo zinaonesha akiwa anaenda kufanya hili tukio. Hebu tuangalie hapo video kabla sijaongea sana, na kwa wale ambao watakuwa wanajiongeza basi nadhani mtakuwa umeshapata kitu. So tuangalie hapo video ambazo Tanasha kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
The rap, I have the best crew. Manager's stressed today, but it's okay. He'll forgive me tomorrow. It's all good. Motive on the other hand. I have to. Thank you for coming too. She goes worldwide. You know, we only do global things over here, pal.
The queen has spoken, man. You know already.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, kwa kweli Tanasha inavyoonekana ni kwamba ukiachilia mbali na kuonekana yupo studio kuisuka hiyo ngoma yake mpya ambayo hadi sasa hivi hatujajua kwamba jina litaitwaje au jina la ngoma ni nini. Ameonekana akiwa kwenye gari akiwa anaelekea location, na vile vile tena akaja akaposti picha ambayo inaonekana yuko mazingira fulani hivi ambapo Tunahisi pia bado ipo location, kwa sababu ukija kuangalia hapa tayari utagundua kwamba kuna video ipo inaeditiwa. Kuna video ambayo ipo inaeditiwa, unaona. Kwa maana yake sasa, kwa kufanya hivyo Tanasha Donna Oketch inaonekana kabisa kwamba yupo tayari kwenye process ya kuandaa hiyo video ambayo itatumika kama surprise siku hiyo ya party yake hiyo ya Tanasha Donna Oketch Alright Party, au sio? Naona hapa Jihan Dimack, yeye huyu ni binti ambaye kipindi cha nyuma ilisemekana kwamba anatoka na Diamond, au sio? Naona alisema mwenyewe kwamba ni rafiki yake sana na Tanasha. Amekuja hapa ndo wa kwanza kabisa kucomment na ameweka kimoja fulani cha makopakopa kama yote, akiwa na maana ya kwamba yupo tayari naye kupokea hiyo surprise ambayo Tanasha Donna Oketch amejiandaa kutupatia. Naona vile vile Fahyvanny hapa ni rafiki yake sana ambaye kwa namna moja au nyingine wanashirikiana kusapotiana kuhakikisha kwamba kama wanawake wanafika mbali zaidi. Yeye amekuja hapa na kumwekea kimoja fulani cha bomu, au sio? Kwamba bwana, tuko tunasubiri hicho kitu. Kuna saa kwamba it's all about the time, kwamba nadhani sasa ni wakati sahihi wa kuweza kuachia mavitu ambayo ulikuwa umetuahidi. Kuna mwingine anasema kwamba mama basi natosha, I can't handle this. Unaona huyu ni Nel Kamuel ndo amekuja na kumwambia kwamba mama basi natosha, I can't handle this. Na Tanasha Donna Oketch hapa akaja akajibu kwa kuweka kimoji fulani cha love, kutuma busu lile, au sio? Kuna sasa kwamba you're so beautiful Tanasha Donna Oketch and good hearted. God bless you always. Kwa sasa kwamba thank you dear one, anasema God bless you and much love you. Huyu mwingine anasema kwamba drop that shit man. Kuna sasa kwamba queen, kuna sasa kwamba lovely, kuna sasa kwamba kwa miti kwa miti, alafu akakomea tu hapo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba guess ni tea plantation, au sio? Huyu hapa anasema kwamba nadhani ni kilimo cha chai. Hapo mazingira hayo ambayo Tanasha Donna Oketch kaweza kusimama. Naona hapa malove love kama yote kwa sababu kwamba pretty queen, sweet, you die sweet me. Kuna mwingine anasema kwamba looking Jesus, wow. Kuna mwingine anasema kwamba queening, kuna anasema kwamba so beautiful. Mwingine anasema kwamba I knew something from my queen was coming, kwamba mimi bwana nilijua kwamba kuna kitu kipya kutoka kwa malkia wangu kinakuja. Nadhani ni hiyo video sasa ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuahidi mashabiki. Huyu mwingine anasema kwamba queen as a queen, kuna sasa kwamba tea plantation, kuna sasa kwamba Queen Donna Tanasha Donna Oketch 100% love you. Kuna sasa kwamba Donna kama Donna masimba simba hapa kama yote. Kuna sasa kwamba new song loading, kwamba kuna wimbo mpya unakuja soon, we are waiting, tunasubiri hicho kitu. Kwa sasa kwamba I'm smelling new song. Kuna saa huyu hapa anasema nahisi harufu ya wimbo mpya. Kwa sasa kwamba one of the person speaking was heard saying he want new music, kwamba kuna mtu mmoja alisikika akisema kwamba tunataka wimbo mpya. Kwa sasa kwamba mali safi ya Diamond. Kwa sasa kwamba can see something coming, pendeza dia. Kwa sasa kwamba the most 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 cutest lady I have ever see Mamanto. Kwa sasa kwamba our model in pic very smart. Mwingine anasema kwamba cute mami. Kwa sasa kwamba kwa video za vichekesho unadhani ni tangazo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wow, looking at this beautiful, love you Mama T, au sio? Inavyoonekana ni kwamba watu wengi sana wapo wanasubiria hiyo ngoma, au sio?
Kitu kipya video ya Tanasha Donna Oketch.
Video.
Of course unajua ni siku nyingi sana hajaachia toka na wewe mpaka sasa hivi. Kwa maana yake alafu inaonekana ngoma itakuwa ni kali, video itakuwa ni kali.
Sana sana sana.
Kwa sababu mazingira anaonyesha yuko kwenye sini. Ile ni chai, mashamba ya chai.
Yeah, tea plantation hiyo.
Na muone yuko kule kama Wahindi. Mtoto anawaka afu kaenda na kule na vazi.
Video kwa nachi.
Ni hatari bana. Acha tusubiri. Sio unajua mtoto mwenyewe anafanana fanana ka shape kama kwa Wahindi, ni kwa hata kimba nachi. Inaingia. Tutaisikiliza sisi kwa hamu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.